Lake Yesu tamu tukilisikia, oh, hutupoza tena, hutuondolea. Haleluya. Asante kwa Haleluya. Leo ni siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste katika Agano Jipya ni siku ya kuadhimisha au ya kukumbuka siku ambayo Bwana alitimiza azma yake au ahadi yake ya kumleta Roho Mtakatifu duniani kwa maana ya kumwaga kwa wote wenye mwili. Wakati Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokuwa bado yukingali katika mwili, kuna mambo mengi aliyoyazungumza, lakini mojawapo ilikuwa ni juu ya ujio wa Roho Mtakatifu. Na kwa kweli ukisoma maneno yake katika Injili, hasa ile ya Yohana mlango wa 14, mlango wa 15 na mlango wa 16, kuna mambo ambayo ukiyaunganisha unaweza ukaelewa kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anakuja kwa ajili ya kuwa Yesu mwingine kwa kanisa. Nikisema hivi, Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu. Lakini Bwana alisema yawafaa ninyi mimi niondoke. Yohana 16 mstari wa 7. Yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka mimi hata kuja huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu alimuonyesha Roho Mtakatifu kila wakati kama mbadala ambao utakuja kwa ajili ya mambo makubwa zaidi kuliko yaliyotokea mitaa ya Yerusalemu na Galilaya. Katika sura ya 14 mstari wa 15, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na mstari wa 16, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, another helper, kwa sababu yule wa kwanza alikuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo nami nitamuomba ili awaletee mwingine badala ya mimi au baada ya mimi, ili akae nanyi hata milele. Haya ni maneno yenye uzito sana, kwamba Roho Mtakatifu alipoletwa na anapokuja katika maisha yako, anakaa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na ndiye mstari wa 17, Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Dunia haiwezi kuelewa mambo haya tunayozungumza. Watu wa dini ambao wanafuata taratibu nzuri za kumtafuta Mungu, lakini bado hawajajiunganisha na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao katika maana ya imani, ambao bado wanaishi katika dini au hata katika dhambi, hawawezi kuelewa maneno haya, maana maneno haya Ni roho kisha ni uzima. Lakini nyinyi mnayatambua kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Alipokuwa anazungumza na wanafunzi maneno haya, Roho Mtakatifu alikuwepo, maana yeye ni Mungu, yupo tangu milele. Na kwa hiyo alikuwa anawaambia yule aliyekuwa anawasaidia nilio hii sisi ambao tumeruzukiwa neema hii ya kumkumbatia Roho Mtakatifu na kutambua kwamba ni wa muhimu na ni Mungu pamoja nasi, na kwamba kila mahali tulipo yuko na sisi, na ndiyo tofauti, that is the difference, ndiyo kinachofanya tofauti katika maisha yetu ya imani, huyo Roho Mtakatifu. Kwa wale mnaotambua hivyo, heri nyinyi, kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi na anakaa ndani yenu. Na Kristo alisisitiza sana hata wakati alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake, alipokuwa anawaaga anakwenda mbinguni, aliwaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba, maana mtapokea nguvu atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Tafsiri ya neno mashahidi ni wafia dini. Mtakuwa tayari, maana mtajua kweli, na ile kweli itawapa nguvu ya kusimama katika mazingira ya aina yoyote, kutetea au kusimama kwa ajili ya imani yenu. Asubuhi ya leo tunakumbuka mambo yaliyotokea Yerusalemu miaka 2000 iliyopita, pale kwenye chumba cha juu walipokuwa wanafunzi wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Ukisoma mistari minne ya kwanza katika sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna maneno yanayosema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, yani Pentekoste ilikuwepo kabla ya Pentekoste hii, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana, wakajazwa kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Pentecost katika Agano Jipya, tunazungumza kukumbuka siku hii inayotajwa katika sura ya pili. Asubuhi ya leo nasukumwa kushiriki pamoja nawe sehemu ya hotuba aliyoitoa Mzee Petro siku ile ya Pentecost. Kwa hiyo nitasoma sura ile ile ya pili kuanzia mstari wa 37, na ndiyo maandiko yetu ya somo, mpaka mstari wa 41 katika jina la Yesu. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Nilikuwa kwa kweli ninalenga sana mstari wa 40 na 41, lakini ningeisoma hiyo miwili peke yake ya labda isingeliweza kuwa na maana kama ambavyo nimesoma kutoka mstari wa 37. Nataka unisikilize mstari wa 40 na wa 41. Petro hakuishia maneno yale. Biblia inasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walioilipokea lile neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wapendwa watu wa Mungu, Katika mpango wa Mungu hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tuliposikia habari za Pasaka, tunajua katika Agano la Kale ilikuwa ni wakati wa wana wa Israeli kutoka utumwani na kuelekea tena katika nchi ya ahadi. Lakini katika Agano Jipya tunaposikia habari ya Pasaka tunajua inatukumbusha mateso, kifo na kufufuka kwa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sadaka ile iliyotolewa na wakina Musa, Pasaka yule aliyechinjwa, wakaokoka usiku ule wazaliwa wa kwanza, na Bwana akawafungulia na kuwaweka huru, ilikuwa ni kivuli cha mambo bora zaidi yanayokuja wakati mwana kondoo wa Mungu atakapochinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, ili dhambi ya mwanadamu isifunikwe tena, lakini ifutwe kabisa na mwanadamu arejeshwe katika mahusiano na Mungu wake aliyemuumba. Na kwa hiyo Pentecost, kama tulivyosoma katika mstari ule wa kwanza kwamba ilipofika siku ya Pentecost, maana yake Pentecost ilikuwepo. Nataka nidadisi kidogo, Pentecost ni nini? Pentecost neno la Kiyunani, na ndiyo maana hulikuti mahali popote katika Agano la Kale, lakini walitafsiri kitu fulani kilichokuwa Agano la Kale wakakiita Pentecost katika Agano Jipya, ambapo hata kwenye Agano Jipya ni pale mlango wa 2 na mlango wa 20 na Korintho wa kwanza mahali fulani, ni sehemu tatu tu neno hili Pentecost linatajwa. Pentecost maana yake ni, nikisema kwa Kiswahili, ya 50 au a 50. Pentecost ni 50, na maana yake ni kwa sababu lilichukua namba ya siku ambazo kutoka wakati wa kufufuka kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo mpaka wakati wa sikukuu ya Pentecost, au zamani zile pale mwanzo, kutoka wakati wa sikukuu ya mikate isiyochachwa ambayo ndiyo sikukuu ile Wayahudi ya Pasaka, mpaka wakati wa sikukuu iliyoitwa sikukuu ya majuma ambayo ndiyo ilikuwa inaitwa Pentecost. Na kwenye Agano la Kale hutakuta neno Pentecost, utakuta sikukuu ya majuma au sikukuu ya mavuno au sikukuu ya malimbuko au siku ya malimbuko. Haleluya! Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 utaona neno hili linalozungumza kuhusu sikukuu ya majuma. Lakini kwa kweli mahali bora zaidi pa kupata habari hiyo, ingawaje ukisoma unaweza ina mambo mengi, ni katika kitabu cha Walawi sura ya 23. Sasa kwa sababu pale walikuwa wanaelekezwa juu ya sikukuu kubwa tatu wale Wayahudi, na zile ndio siku walizokuwa wameamriwa kwamba wanaume wote lazima waje Yerusalemu kwa ajili ya kumfanyia Bwana ibada na kumfanyia Bwana maadhimisho ya sikukuu. Musa katika kitabu cha Hesabu sura ya 16 akienda kuzungumza na Bwana baada ya Bwana kumwambia atengeneze upya zile mbao alizovunja za amri, alipokwenda, moja ya vitu alivyoambiwa ni juu ya sikukuu hizi tatu ambazo Bwana alikuwa amewaamuru wa Israeli. Kwa kule utakutana na neno sikukuu ya malimbuko au siku ya malimbuko. Bwana alikuwa amewaagiza Israeli hivi, na hii ilikuwa kwa kweli, na nitaeleza kwa nini sehemu nyingine imeandikwa sikukuu ya malimbuko au sikukuu ya mavuno, na nitakupa mistari ile kama utataka kusoma mwenyewe baadaye. Lakini wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, Bwana alikuwa amewaambia mwezi ule wa Abibu, mwezi ule waliotoka Misri, utakuwa mwezi wa kwanza kwao, na siku ya 15 ya mwezi ndio walipomchinja Pasaka. Na wakaambiwa kutoka siku ile wahesabu majuma 7. Halafu baada ya majuma 7 Siku itakayofuata wafanye sherehe ya kusherehekea mavuno. Na wakati huo ilikuwa ni wakati wa mavuno ya ngano. Walikuwa na seasons na nyakati mbili walizokuwa wanavuna. Kwa wakati wa kwanza walipoanza kuvuna ilikuwa ni wakati ule baada tu ya Pasaka. Lakini wakaambiwa itakapofika siku ile itakuwa ni siku ya sherehe ya mavuno, ili waje mbele za Bwana wamshukuru Bwana kwa sababu walipanda bila kujua kama watavuna, na Bwana amevikuza na sasa wamevuna. Na kwa hiyo siku hiyo walitengeneza mikate mizuri ya shairi na wakaileta mbele za Bwana kama sadaka ya malimbuko ya mavuno yao kwa mwaka ule. Bwana akasema, kwa kuwa nitawafukuza mataifa walio katika nchi ile niliyoahidia, nitawafukuza mbele yenu. Kwa hiyo ni muhimu muangalie mambo haya. Wapendwa watu wa Mungu, tukizungumza habari za mavuno kwa sisi wa Afrika Waswahili tutaelewa vizuri sana, kwa sababu si kila mwaka tunaopanda au kulima tunapata mazao. Na kwa kweli mwaka ambao mnakuwa na kitu tunaita bumper harvest au mavuno makubwa, unaona ni mwaka wa neema sana, mpaka maghala yanafurika hata kitaifa. Wayahudi walikuwa na neema kubwa sana, kwa sababu kila mwaka kwao ulikuwa ni mwaka wa mavuno mengi, na sheria ilikuwa watambue kwamba anayewapa mavuno ni Bwana wa mavuno. Si mnakumbuka Yohana mlango wa 4? Bwana Yesu anapoambia wanafunzi, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Kwa hiyo yupo Bwana wa mavuno, na yeye akasema siku ya 50 mtafanya sherehe ya majuma. Inaitwa ya majuma kwa sababu ni siku baada ya juma la majuma. Mnaelewa lugha hiyo? Juma la majuma maana yake juma lina siku 7. Kwa hiyo juma la majuma ni siku 7 ambazo kila siku ni juma moja. Kwa hiyo ni majuma 7 kama kwa lugha rahisi nisikuchanganye. Lakini huku linatajwa kwa juma la majuma, kukutana nalo maana yake ni siku 49. Ni siku 7, siku 7 mara 7. Siku ya 50 ni siku ya mavuno. Kwa hiyo Pentecost kwa asili yake ni sikukuu ya mavuno. Mwambie jirani yako, Pentecost ni sikukuu ya mavuno. Pentecost ni sikukuu ya mavuno. Haleluya. Sasa kwa nini Mungu aamue kumleta Roho Mtakatifu siku ya Pentecost? Mstari wa 40 na 41 sura ya pili unafumbua, unafunua kitendawili hicho. Wakati Roho Mtakatifu alipokuwa hajaja, wanafunzi walipoambiwa na Kristo kwamba mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi, hawakuelewa neno hilo vizuri. Yumkini niseme wako wengi katika kanisa ambao hawaelewi neno hilo, na hata walipomtamani sana Roho Mtakatifu na hata walipobatizwa katika Roho Mtakatifu hawakuelewa lengo la Mungu la kumtuma Roho Mtakatifu katika maisha yao. Lakini aliletwa tuwe mashahidi. Ndio maana tunaona asubuhi ile jambo la tofauti likitokea. Watu waliokuwa wamejifungia, watu 120 wako ndani wanapumuliana siku 50 na hawajui ahadi ya Baba itakuja lini. Kwa wameamka asubuhi ile, ni asubuhi kama asubuhi nyingine, lakini ule uvumi unaposikika na zile ndimi zinapowakalia na wanapoanza kunena kwa lugha mpya, kwa sababu wamepokea ubatizo wa tofauti, ubatizo wa Yesu Kristo, ubatizo katika Roho Mtakatifu, hawakuhitaji jirani aje kuwaambia Fungueni milango. Walifungua milango wenyewe, wakashuka mtaani na wakaanza kufanya kazi ya ushahidi kama Bwana alivyodhamiria. Kushuhudia ni kazi ya ushahidi. Kuishi maisha yenye ushuhuda ni kazi ya shahidi. Kusimama katika msimamo na kumtendea Bwana yale anayotutuma ni kazi ya kuwa shahidi. Na ndicho kitu Bwana alichobakishia kanisa duniani, ili tuweze kufanya ulimwengu uvutwe nuruni, kwa sababu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alishalipa gharama. Na kwa hiyo Petro na wengine wanashuka. Na ukisoma hotuba ya Petro jana, nilisoma kwa uangalifu sana, nikagundua kwa mara ya kwanza kwamba Petro alikuwa anazungumza na watu waliokuwa wanaelewa somo waliokuwa wanalisema. Anasema katika hotuba yake pale mwanzoni, akizungumza habari za Kristo, anasema Yesu yule ambaye Mungu alikuwa amempaka mafuta, akapita kila mahali akitenda mema, akiponya, akifanya miujiza, kwa sababu Mungu alikuwa amesimama pamoja naye. Lakini nyinyi mkamchukua sawa sawa na mpango wa Mungu na sawa sawa na kujua kwake mwenyewe, mkamchukua mkamsulubisha. Sasa Yesu yule ndio anayefanya mambo haya yote. Yeye ndiye ambaye Mungu alimuinua ili awe Bwana na Kristo. Wayahudi walifahamu habari za Yesu kwa sababu sikukuu ya Pasaka ambapo Yesu aliuawa, wengi walikuja kwa ajili ya sikukuu ile. Na unaweza ukafikiria kama mtu ametoka Libya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya ibada, na safari za siku zile sio za ndege, ni za punda na miguu, na kuna sikukuu nyingine kubwa inakuja baada ya siku 50. Watu wale walikwenda wamejiandaa kwa ajili ya kuhudhuria sikukuu zote. Kwa walikuwa wanazungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye mkutano wa siku ile wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia, yule mliye mkabidhi kwa watu wabaya wakamsulubisha, yeye ndiye Mungu alikuwa amemleta kuwa mkombozi wenu. Maana Wayahudi walielewa Kristo ni nani, Masihi mpakwa mafuta. Na kwa hiyo anazungumza nao akiwaambia yule ndiye aliyeleta mambo haya sawa sawa na Yoeli alivyokuwa amezungumza. Watu wale, Biblia inasema, baada ya kuwashuhudia maneno mengi, watu wale wakasema, tufanye nini ndugu zetu? Akawaambia, tubuni, maana hakuna mahusiano na Mungu pasipo toba. Maana toba peke yake ndiyo inayoleta msamaha wa dhambi, kuoshwa mioyo yetu na kuwa timilifu. Hata tukiwa katika safari hii tukiwa tumeshaokoka, ni toba peke yake ndiyo dawa ya dhambi. Kufukia makosa hakukusaidii wala hakufanyi upokee msamaha wala hakufanyi uwe na uhakika wa safari yako ya kuingia mbinguni. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya Pentecost, basi na iwe wazi kwetu sisi kila mmoja wetu kwamba tunahitaji toba ya kweli ya Mungu na kusafishwa kwa damu ya Yesu, ili tusiwe na mawaa, tusiwe na kunyanzi, maana Kristo alikufa kwa kanisa lililo kamilifu. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona matokeo ya mkutano ule wa Injili ambao ulikuwa hauna matangazo, ambao ulikuwepo pale Yerusalemu kwa watu waliotoka kila mahali, Asia, Afrika, kila mahali, Ulaya, kwamba baada ya kuelezwa, kuulizwa wafanye nini, waliposema tubuni mkasafishwe na damu ya Yesu, mkapokee msamaha wa dhambi, na nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Biblia inasema mavuno yakaanza, maana ilikuwa ni wakati wa mavuno. Haleluya! Wakaja kwa Bwana siku ile watu waliobatizwa, sio waliosikia Injili, ambao mbegu ilikuwa imepandwa, hao walikuwa wengi zaidi, lakini walioamini na wakabatizwa, waliotubu na wakabatizwa, watu 3,000 Ongezeka katika kanisa. Wapendwa kanisa la Mungu, mnaelewa mambo yaliyotokea. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6, utaona namba zinavyoongezeka. Wakaongezeka wengine 5,000, wakaongezeka wengine. Alipofika sura ya 6 anasema wakaongezeka wengine, na hata idadi kuhesabu wakaanza kushindwa. Kanisa lilikuwa kwa spidi ya hatari. Kwa nini? Ilikuwa ni wakati wa mavuno. Wakati mwingine natafakari, ninasema kama kwa mfano wakati utakapofika na tukaanza kuona watu wakimiminika katika imani kama kumbikumbi, madarasa ya waongofu wapya yatakuwa namna gani? Watakaokuwa wanalea watakuwa ni wakina nani? Kama sasa mna waumini wapya milioni 1 au milioni 2, mnafanya namna gani? Wapendwa, yupo Roho Mtakatifu, yupo Roho Mtakatifu. Yeye ukiwa naye, Biblia inasema atakufundisha na kukutia katika kweli yote. Yeye akiwepo ni Kristo aliye kila mahali na anaweza kabisa kumfundisha kila mtu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ni kanisa kuamka na kujua kwamba ni wakati wa mavuno. Katika kanisa wapo watu wa aina zaidi ya mbili. Kuna wale ambao wanafurahia sana kama Kristo alivyozungumza mfano wa mpanzi, neno la Mungu linapozungumzwa wanalifurahia sana, lakini kwa kiasi kikubwa wanaliacha pale pale lilipo, hata waliookoka. Kuna wale ambao wanalifurahia, wanalichukua, yani linawahamasisha mno, na wanaanza maombi upya na wanaanza kushuhudia upya, lakini baada ya wiki mbili ile upepo yote inaondoka, inakuwa kama flat tire, yani tairi lililokuwa limekwisha upepo. Lakini kazi ya Mungu ya sisi mashahidi ni kazi ya masaa 24 kila siku ya juma, na hii inaita kujitambua. Haleluya! Inahitaji kujitambua, inahitaji kujitambua. Wapendwa, ujumbe wa asubuhi ya leo, Pentecost ni wakati wa mavuno. Nukta. Pentecost ni mavuno. Pentecost ni wakati ambapo walikwenda mbele za Bwana kumshukuru kwa ajili ya mavuno. Na kanisa la kwanza lilituonyesha kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, matokeo yake yalikuwa ni mavuno, bumper harvest. Je, uko tayari kutumia kila talanta Mungu aliyokupa ili uweze kumvunia? Sitegemei kama wote watakwenda mtaani kuwa wainjilisti kama Filipo, lakini pia sitegemei kwamba wewe utaamua kuwa katika wale wanaochukua visingizio na kusema mimi karama yangu ya kwenda kanisani tu, sina karama ya kushuhudia. Kwa sababu mti usiozaa matunda Bwana ataukata na kuutupa motoni, kwa sababu unaharibu ardhi. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasiozaa. Sisi mawazo yetu na maisha yetu tumeyakabidhi kwa Kristo, na tunamuomba Bwana kila wakati apeleke watendakazi shambani mwake, atutumie. Sisi tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu alipokuja kwenye maisha yetu, kama ambavyo neno la Mungu linasema, alipopaa aliteka mateka akamwaga vipawa. Tumepewa vipawa vingi na tunamwomba Mungu kila kimoja wacho kiwe kwa ajili ya mavuno. Unajua tofauti unaweza kuifanya kwa kumwambia tu mtu mmoja habari za ufalme, Itakuwa umeimpact watu wengi kuliko korona inavyoogopwa. Unaweza. Ni wakati wa mavuno. Roho Mtakatifu ni wa muhimu, na ndiyo maana Bwana alimwaga, na ndiyo maana kila mshirika wa kanisa ambaye ameamua kumfuata Yesu hawezi kuepuka kutamani kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo, pamoja na kukumbusha kwamba tumeitwa kuwa mashahidi na Pentecost ni juu ya mavuno, nataka niombe na yeyote ambaye anasema, mchungaji, mimi sijapokea bado ubatizo huu, na wale wanaosema mchungaji, mimi nili kama vile, lakini sina uhakika, hebu njoo, Bwana atuvike uwezo kwa ajili ya kazi.